Mimi sitokuwa na mengi, lakini kwa kuwa nimeamriwa nizungumze, nitazungumza kidogo, lakini nitamwomba Sheikh Faharu kama Mwenyezi Mungu akitupa uhai na afya, aniruhusu mwakani nije kwenye mahafali hii niandae na kaspeech kangu kazuri kazuri ambako kanahusiana na historia ya hii shule na mimi nilivyokuwa na mchango katika shule hii. Lakini kwa uchache niseme kwamba vijana ambao mnamaliza kidato cha nne na nyinyi ambao mnaendelea, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni haya ambayo ameyazungumza Sheikh Faharu kwamba kuna mambo manne ambayo shule hii inayazingatia na nyinyi hayo myazingatie popote mtakapokwenda, mzingatie hayo mambo manne. Jambo la pili ni huku tunakoenda sasa hivi. Sisi wakati tunasoma ilikuwa ni rahisi, ajira zilikuwepo nyingi za kutosha. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, sisi tulikuwa tunasoma kibubusa, yani tunaenda, yani mradi ukichaguliwa unasoma nini, unasoma HKL sawa, PCM sawa, unataka kuwa nani, haujui nani umuige, yani umuige kwamba ninataka kuwa daktari kama alivyo fulani, nataka kuwa mkuu wa shule kama alivyo Sheikh Faharu. Hatukuwa na hilo, lakini nyinyi mnao watu wengi ambao wamesoma na wengine mmewasikia huko. Hii ni mifano miema ambayo mnatakiwa muige, lakini zaidi, ulimwengu ambao tunao sasa sio ulimwengu wa kuwa na cheti peke yake. Ukiwa na cheti cha kidato cha nne kizuri division 1, alhamdulillah. Cha kidato cha sita division 1, alhamdulillah. Cha degree first class, alhamdulillah, bado haitokutosha. Inatakiwa kujidhatiti kiasi cha kutosha kuhakikisha kwamba una ujuzi na hayo unayoyasoma unayaelewa. Sasa hivi kazi, sisi zamani ilikuwa ukimaliza shule tena sio kwa kuomba, unaletewa barua kwamba nenda karipoti mahali fulani. Lakini sasa hivi kazi watu wanaomba. Zitangaza kazi TRA wataomba watu 25,000 mwaka huu wameomba hivi. Juzi hapo zitangaza kazi kama 150 wameomba watu zaidi ya 25,000. Sasa nani atakayechaguliwa? Kuchaguliwa ni kutokana na uwezo wako, sio cheti chako. Cheti ni kama tiketi ya kukufikisha pale, lakini ili uweze kupata kazi unatakiwa udemonstrate, uonyeshe kwamba unafahamu kile ulichokisoma na ambacho unataka kwenda kukifanya.